Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, karibu sana, ili upate kweli na ujue kweli, ujue maisha yanayoendelea katika ulimwengu huu kuwa ni ubatili mtupu. Sawa. Mungu aliponionyesha kwamba watu wanatenda dhambi, hakuna atendaye mema, kwa kweli najua chochote tunachofanya vingi ni uongo mtupu, hakuna lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee nini sasa hii? Nataka nikuletee kuhusu, niongelee habari ya ndoto na maono. Sawa? Ulimwengu wa roho, sawa. Nimezungumzia hapo ulimwengu wa roho sehemu ya kwanza, nimezungumzia maisha ya kiroho, sawa. Nikakwambia nitakuja kuzungumzia habari ya ndoto, nikazungumzia ulimwengu wa roho namba 2, nikazungumzia mambo ya mwili, yani mwili na roho kwa pamoja, sawa. Sasa leo nataka nikueleze tofauti ya ndoto na maono na maisha yaliyopo katika ulimwengu wa roho, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naanza na Matendo-2:17-18, anasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nasema maono na ndoto. Sawa. Maono na nini na ndoto. Sasa basi, swala la kutabiri hii sikutaka kulizungumzia hapa. Nasema watatabiri, maana yake huwezi kutabiri pasipokuwa na maono. Sawa. Huwezi kutabiri pasipokuwa nini? Na maono. Lazima utakuwa umeonyesha kitu na Mungu ukasema, sawa, mwakani kutakuwa hivi na hivi na hivi, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuja sasa hapo kwenye maono na ndoto, sawa. Maono na ndoto ni kitu kimoja, sawa, ila vimetofautishwa kutokana na level, sawa. Level ya kwanza ya ndoto, level ya kwanza ni yani tuseme namba 2, sawa, ni ndoto. Namba 1 ni maono, namba 2 ndio ndoto, sawa. Kwa hiyo ndoto ni kile kiwango ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho, kiwango cha chini, yani kiwango cha kawaida, kiwango cha watu wote, sawa. Sawa, kiwango cha watu wote. Kiwango hichi ndicho kinakupa ndoto. Ni kitu kimoja hicho, ndoto, maono ni kitu kimoja, isipokuwa kwenye ile level ya kwanza ya ulimwengu wa roho, ile ambayo inashirikisha watu wote, sawa, wachawi na wasio wachawi, watu wote, ni ndoto. Kwa hiyo maono yanakuja kwa mfumo huo wa ndoto, sawa. Kwenye kile kiwango cha kikubwa kabisa, kiwango chenyewe cha kwanza kabisa, sawa, ambapo ni maono. Sasa kwenye maono ndio pale unakuwa umeshatambulishwa kwamba wewe ni nani, sawa. Ukiona unapata maono, maana yake umeshatambulishwa kwamba wewe sio level yako. Yaani wewe tayari umeshatoka kwenye grade ile kiwango cha chini kwenye ulimwengu wa roho kwa kiwango kikubwa zaidi ambacho unajulikana kwa njia hii, kama wewe ni wa shetani, kama wewe ni wa Mungu, umeshajulikana hapo na hapo unajulikana. Ukiwa kwenye kiwango cha maono, maana yake umeshatambulika kwamba wewe upo upande gani, sawa. Huko ndio vita kwa vita, chuma kwa chuma, upanga kwa upanga, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, hiyo nimeshakupa tofauti hiyo uione, sawa. Ulimwengu wa roho upo, sawa. Yaani ninaposema kuwahusisha watu wote kiwango cha kwanza cha ulimwengu wa roho, maana ulimwengu wa roho ni dunia hii tunayoishi. Yaani jinsi unavyoishi mchana hivi na roho yako unapolala, yaani watu wote roho zinatoka kwa kila mtu. Haijalishi wewe ni nani, unajua au hujui. Wachawi ndio wanakuwa wanajua na watu wa Mungu sana ndio wanajua mambo haya. Sasa wewe ambao unaishi tu unafikiri vitu vinaenda tu kienyeji au kiholela, sawa, ndio maana hujui vitu hivi, sawa. Kila kitu kinaenda kwa mfumo, kwa mpangilio, sawa. Hakuna kitu kinachojiendea ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ulimwengu wa roho, sawa, Ni dunia hii hii, sawa. Mambo ni hapa hapa. Hapo unaona kuna tofali, ni nyumba, lakini kiroho maana yake hakuna kitu hapa. Pako empty, pako wazi. Au pana mti au pana mlima. Sawa. Hivyo? Sawa. Unaweza kukuta hii nyumba kiroho sio nyumba. Nakuta kiwanda kiroho sio kiwanda, ni magereza. Sawa. Watu wanafanya mateka. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kuna mahusiano makubwa sana ya kwako wewe, dunia hii na roho, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu, yani roho inapotoka, sawa, katika mwili inafanya shughuli zingine kama sisi tunavyofanyika. Yani tunachokifanya hapa ni matokeo ya rohoni. Yani tunafanya yani roho, mwili unakopi kilichokuwa rohoni. Yani ulimwengu wa roho ndio msingi wa yote, sawa. Unafanya kukopi. Hata hapa ninapo rekodi, maana yake kiroho nilisha rekodi. Sawa. Nilishalifanya hili jambo, kwa nakuja kulitimiza, kulikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwa sasa unapokuwa kwenye ulimwengu wa roho, kama una mamlaka na nguvu, si ndio? Ndio mtu anakufanyia jambo lolote lile. Sawa. Hata kutengenezea ajali, maana yake unaenda kukamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Mchawi hachezi na mwili, anacheza na roho. Hata kama ni ajali anaenda kukamata kwenye ulimwengu wa roho, unapigwa huko. Unakanyagwa na gari kwenye ulimwengu wa roho. Magari yapo, mabasi yapo, bodaboda zipo, majumba yapo, magorofa yapo. Kwa vile ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa roho ndio vinatolewa kule, vinaletwa kwenye kuonekana. Kutoka kwenye kutokuonekana vinaletwa kwenye kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Magari, majumba, vyote vimetokea huko, vipo, ila tu vimeletwa sasa, vimeletwa katika kutokuonekana. Ndio unaona sasa vitu tunavyo vinaonekana. Sasa lakini hivyo vitu vipo kwenye kutokuonekana. Sasa wewe kwa sababu fahamu, unadhani kwamba uliota ndoto kwamba ni gari au ni baskeli au ni pikipiki, ukadhania kwenye ulimwengu wa roho kuna baskeli wala hakuna pikipiki. Sawa. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho baskeli na pikipiki ipo. Ndio maana kinaleta matokeo kwako kwenye mwili. Na pikipiki unayoiona wewe asili yake imetoka rohoni. Kama ilivyokuwa wewe roho yako na mwili wako asili yake imetoka rohoni. Yaani pikipiki ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho ikatengenezwa, tufanyeje ili tuipate katika mwili? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona simu hizi, sawa, imetoka kwenye ulimwengu wa roho, si ndio? Kwenye ulimwengu wa roho mnawasiliana bila simu, bila chochote kile. Mnazungumza, si ndio? Anaweza kawa mtu akiwa sehemu yote ile, ninamsikia anazungumza, nanasa mawimbi, si ndio? Nasikia kile kinachozungumzwa, lakini hiyo ni level kubwa ya juu sana uwe nayo. Nikaa hapa nasikia kuzimu nafanya, yani kuzimu kai inanijadili mimi najua. Kuzimu inapanga kunivamia najua, nafahamu. Sawa. Kwa sasa ile connection ile, sawa. Kwa hiyo wakafanya namna ambavyo wanajua wanaweza kufanya ili kwamba mfumo ule waulete kibinadamu huku ili usaidie watu kibinadamu, ili tusaidie, si ndio? Ndio kaja mfumo ukatengenezwa simu. Sawa. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo hata TV zipo kwenye ulimwengu wa roho, sawa. Kile Bwana anakuonesha skrini kubwa pale, unatazama. Unaona kila kitu. Kwa hiyo unakuta sasa ili tufanyaje kile kitu kiletwe, kiingizwe huku. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Nataka kuambia kuzimu imekuwaje? Kuzimu kuna magari, kuzimu ni uongo. Mbona amesema kuzimu kwamba kuzimu ni moto? Kama ulivyoona nilivyokuonyesha matabaka. Sawa. Kuzimu kavu ipo ambapo shetani aliwekwa ili asubirie siku ya hukumu yake. Ukishuka zaidi ndio unakutana na moto. Sawa. Kwa pale alipowekwa pale ndio kuna majengo, kuna kila kitu. Sawa. Ndio wanadanganya wanadamu wa taifa wote, wafalme wa dunia wanadanganywa kupewa utajiri, kupewa mali na shetani. Wakienda kwenye ile level ya kwanza ile wanakuta majumba, magari na nini, wanapona ni pazuri. Sawa. Sawa. Kumbe ni moto juu ya moto. Na sehemu ambayo mtu anaweza akafanywa kiini macho ni kwenye dunia hii, ndio unafanywa kiini macho. Sawa. Hata katika ulimwengu wa roho unaweza kufanya kiini macho, na kimwili huko unafanywa kiini macho, lakini kuzimu yenyewe inakuwa ni halisi, ila kuna viwango na vyenyewe kama ilivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna viwango ambavyo unaiona kuzimu ni kawaida, na kuna viwango unaona kuzimu ni empty, hamna kitu. Kama ilivyokuwa dunia hii, kuna kiwango ambacho ukifungua macho ya rohoni unaona nyumba na kila kitu unakiona, lakini kuna kiwango ukifungua kabisa macho ya rohoni huoni nyumba yoyote. Yaani hata mtu wa Marekani unaweza kumuona, umekaa hapo unamuona yule mtu wa Zanzibar unamuona anafanya nini. Sawa. Hivyo.
Sasa kuna mtu anabisha, sawa? Kuna mtu anabisha anasema ulimwengu wa roho hakuna vitu kama hivi. Biblia imesema hapa. Hebu soma Biblia yako, Efeso 1 mstari wa 3 anasemaje? Sawa. Efeso 1 mstari wa 3. Efeso 1 mstari wa 3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo, ndani yake Kristo. Katika ulimwengu wa roho, yani atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, sio za mwilini, baraka za rohoni, maana kila kitu kinaanzia rohoni. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, yani katika ulimwengu wa roho, baraka za rohoni, yani roho ina dunia yake, ina ulimwengu wake, kama ilivyokuwa mwili una ulimwengu wake na dunia yake. Na roho ndivyo hivyo. Kwa kila kitu kinaanzia huko. Sawa. Mbingu unayosikia mbingu inapatikana katika ulimwengu wa roho, sio kidamu na nyama hivi. Sawa. Wewe ukiona umetokea mbinguni maana yake umetoka, yani upo kiroho, sawa. Sawa. Umeenda kiroho. Sasa habari ya kwenda kimwili kama kimwili ukiwa kama ulivyo, sawa. Hiyo ni Mungu mwenyewe ndo anaamua sasa. Sawa. Unajikuta umeibukia sehemu nyingine, sawa. Yaani ushai kuona kwamba kuna kitu nakifanya alafu ukahisi kama kitu ushai kukifanya au unakifahamu, si ndio? Au ukapita sehemu kwamba ile sehemu naijua wakati hujawahi kufika, sawa. Ndio hicho ninachokizungumza, maana yale ni maisha mengine ya roho. Ile roho ishafika maeneo na ishaishi maeneo hayo, wewe hujui, sawa. Unaweza kuwa huko Shinyanga, roho yako inaishi Songea, sawa. Lakini lazima italeta matokeo tu katika mwili. Siku moja lazima utaenda maeneo yale, umeona? Hapo ndipo unajiuliza, hii sehemu mbona kama naifahamu, nishaishi zamani. Hivyo fahamu hivyo, sawa. Umeona? Yaani hata upo ofisini unafanya kitu unahisi kama kile kitu ushawahi kukifanya au unakijua, sawa. Ndio hicho ninachokuambia, chochote unachokifanya sasa hivi tayari ushakifanya katika roho. Yaani mwanzo ni rohoni, sawa. Kwa hata pikipiki, sawa, sipo, kila kitu kipo. Ngoja nikupe mfano mdogo hivi. Siku moja nikiwa na mke wangu, sawa, tukawa tunazungumza, akasema kabla ya hapo, sawa, kulikuwa kuna panya wengi sana ndani, sawa. Nikasema hawa ni panya au sio? Nikasema ngoja leo nifungue macho ya rohoni nitazame kama hawa ni panya au sio. Nikafungua macho ya rohoni siku hiyo, kweli nikakuta ni panya. Yaani unaweza kuona kiumbe ni panya, lakini kufungua macho ya rohoni kumbe ni kitu kingine, sawa. Kwa nilifungua macho ya rohoni nikakuta ni vile vile, sawa. Sasa nikakwambia kitu kimoja. Sasa kuna siku tulikuwa tunajadili, akaniambia huyu jirani yetu, sawa, inaonekana tuna jirani zangu wawili hapa, sawa. Huyu jirani yako aliyosafiri inaonekana kama vile mlango wako uko wazi, si kuna mtu nikamwambia labda kuna mtu amemwachia funguo aje kufanyaje, aje kuangalia au anamwangalizia chumba au tunguli zake zinatafuta pa kufanyaje, pa kwenda, maana vitu naviacha ndio hivyo, labda wamekuja kusaidiana, sawa. Sasa mimi nikasema ngoja leo niingie rohoni, nifungue macho rohoni nione, sawa, kwamba kuna nini, sawa. Je, au uchawi wake unaanza kutembea tembea ovyo mtaani, sawa. Nikafungua macho ya rohoni. Kufungua nikauona ule mlango uko wazi. Sasa nikataka nitazame ndani. Nikapuuzia, sawa, nikaachana navyo. Yaani kwamba hivi katika ulimwengu, yani wewe unalala ndani kwako unaona umefunga makomeo makufuli, lakini kiroho mlango wako unaweza kukuta uko wazi. Sawa. Uko wazi katika roho, au unatumia mlango huu kumbe rohoni mlango upo huku. Sawa. Ni matatizo sana. Kwa ukishagundua kwamba mlango ni huu, katika ulimwengu leo unaonekana mlango uko hapa. Sasa funga huu, fungua huu. Sawa. Ndivyo ilivyo. Umeona? Au kwa unapofunga mlango wako na komeo, kufuli, ifunge kwa damu ya Yesu.
Funga mlango wako kwa damu ya Yesu. Pamoja na komeo lako umeweka kitasa chako, sijui kufuli lako, funga na damu ya Yesu. Wewe ongea tu moyoni, funga kwa damu ya Yesu. Basi. Sawa. Usitegemee komeo. Biblia inasema Bwana asipolinda mji wakesha bure. Sio? Sasa basi. Baadaye tena, sawa, nikafungua tena macho ya rohoni, sawa. Nilipofungua nikamwona mke wa jirani yangu, sawa, kabinti tu hapo, sawa. Nadhani mnajua mke wa jirani yangu, sawa, kabinti tu. Nimefungua macho ya rohoni, sawa, nikakaona kale kabinti kana furaha, kanacheza, kanaimba, nakwambia kameshika sufuria, anaimba huko anakuja ndani kwake, sawa. Katika roho hapo nimefunga macho yale namuona, nikaangalia, nikacheka, nikasema kajinga sana aka chanako. Yaani vituko vingi tu, unaona. Nikachana, nikamwambia mke wangu, unajua kabinti nimekaona kako nje huko kanarukaruka, kanacheza, kanafurahi kweli, umeona. Sasa nini kilichopo hapa, sawa? Maana yake ile hali ambayo iko nayo rohoni inakuja kuleta matokeo, lazima ilete matokeo, sawa? Kwa naweza nikamwambia wewe leo unaonekana utakuwa na furaha sana, afu yeye asijue, si ndio? Alafu baadaye ukamkuta ana furaha na anaimba huko anacheza, kashika sufuria yake vile vile vilikuwa rohoni na anatokea vile vile na matokeo. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yapo rohoni. Ni mengi sana, ila kwa leo nakupa kwa uchache tu ili upate kufahamu mambo hayo, sawa?